Hicho kiti ni wakati wa kutumikia wananchi na kufanya bandari ya Mombasa iweze kutimiza majukumu yake na kuweza kuweka nchi yetu katika nafasi iliyo bora kuendelesha mambo ya biashara hapa East Africa kwa jumla.
Asante sana Mashirima. Hiyo ni sauti ya Bernard Simiyu ambaye ni mtaalamu wa maswala ya bandarini hapa katika eneo la Pwani, akielezea tu hisia zake za kuchaguliwa kwa Catherine Muturi. Ukikumbuka Mashirima kuwa kiti hiki kimekuwa kikishehenezewa siasa chungu nzima, kumekuweko na wanasiasa wakisema mengi kuhusiana na kiti hiki ama yule ambayo angependa aweze kuchukua mamlaka. Kwa hivyo kidogo ni suala ambalo litazidi kuzungumziwa, lakini wengi wanazidi kumpa heko Catherine Muturi kwa kuchaguliwa kuwa na mkurugenzi mkuu mpya wa bandari ya Mombasa. Mashirima.
Naam, Ontomo, tueleze kidogo, mbali na mhandisi Joseph Atonga na bwana Stanley Ndege, ni kina nani wengine ambao walijitokeza kwenye kinyang'anyiro cha wadhifa huu?
Bila shaka ripoti ambazo tulikuwa tumezitoa hapo mbeleni ni kuwa jumla ya watahiniwa 36 waliweza kuonyesha nia yao ya kupata kiti hiki, na baada ya kupitia mchujo kukakuweko na ikachukuliwa sasa ni ule kutahiniwa ama kuangalia ni nani ambaye atachukua kiti hicho, wakabaki watu sita ambao Catherine Muturi alikuwa mmoja wao, kulikuwa na Engineer Tonga, kulikuwa na vile vile Bona Manduku, na kulikuwa na vile vile Kemei Chelagat, na vile vile kulikuweko na mwingine hapo ambaye kidogo amenipiku kidogo nimemsahau, lakini kulikuweko na wagombea sita, lakini Catherine Muturi aliweza kuwapiku Engineer Joseph Atonga na Stanley Ndege Chai ambao ndio watatu wa mwisho ambao waliweza kumaliza mkondo wa mwisho, na sasa anachukua watamu mara moja, na kama tulivyosema ni suala ambalo litazidi kuzungumziwa si hapa Mombasa tu bali katika taifa la Kenya.
Nam, asante sana Francis Ontomo akiwa katika kaunti ya Mombasa akiwa anatueleza kuhusiana na hisia zilizoko sasa baada ya mkurugenzi mpya wa halmashauri ya bandari nchini kuchaguliwa ambaye ni Catherine Muturi ambaye amepata uteuzi huo. Basi katika taarifa nyingine kwenye kaunti nyingine huko Kirinyaga ambapo mwanahabari Carol Nderi na mpiga picha wetu walitembelea shule ya msingi ya Itangi na kujionea uchakavu wa madarasa shuleni humo katika karne hii ya 21. Taswira iliyopo shuleni humo ikikinzana na takwimu zinazoonyesha kwamba kaunti ya Kirinyaga ni mababe wa mtihani ya kutamatisha elimu ya msingi KCPE. Madarasa yaliyojengwa kwa udongo pamoja na wanafunzi kutembea miguu peku ni hali iliyompa msukumo mhisani Purity Wangoi aliyetoa msaada wa viatu kwa watoto hao kama njia moja ya kuwakinga na maambukizi ya funza.
Watoto wanasoma chini ya miti, hakuna choo, hakuna class.
Hata kama hakuna kitu ingine, jamani, tujengee watoto wetu, sababu hawa ndio watakuwa leaders wa kesho, sio? Na nataka watoto wakuwe wanatembea kwa viatu na tutawatafutia maji.
Mtazamaji, hatua ya serikali kuleta samaki kutoka nchini Uganda ama nchini Uchina hadi katika masoko ya jiji la Kisumu imetajwa na baadhi ya wabunge kutoka kanda ya Ziwa Victoria kuwa hujuma kwa biashara ya uvuvi. Taarifa ya Rashid Ronald ambayo tumeionyesha hapa KTN News siku kadhaa zilizopita inatufungia taarifa za jukwaa la KTN na kufungua ukurasa wa mdahalo huo kama utakavyoongozwa na Frank Otieno kwenye mahojiano na katibu katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi Andrew Tuimur. Mimi ni Mashirima Kapombe, tukutane saa 1.
Nje ya kampuni ya samaki ya East African Seafoods jijini Kisumu, wafanyabiashara wamekuwa wakinunua samaki siku nzima, shughuli ambayo imekuwa ikiendelea hapa kwa zaidi ya miezi mitatu sasa. Samaki hawa hawajavuliwa kutoka ziwa Victoria lililoko takriban kilomita 1.5 kutoka hapa, bali wamesafirishwa kutoka maelfu ya kilomita, ama ukipenda kutoka Uchina hadi hapa Kisumu. Ni ufichuzi ambao umezua hisia kali kutoka kwa viongozi wa eneo hili ambao wanadai kuwa ni biashara hatari kwa maisha ya wakazi wa hapa.
Whereas the government is always quick to rush in with loans and subsidies every time international markets affect the prices of tea, coffee, horticulture, and lately miraa, no such loans, funds, subsidies have ever been made available to the fishing industry in Kenya, which still largely remains a free-for-all market in the hands of ruthless merchants who exploit our people to the maximum. Our concern is that the government permitting fish import from China must therefore be seen as nothing less than a scheme to completely kill the fishing industry in Kenya in total disregard of the livelihoods being put at risk and possibilities of serious job losses for our fisher folk.
We want to give notice to all these fish processors that if we find you bringing those fish here, we're not only going to boycott you, we are going to make sure that you do not operate from Kisumu. We demand protected status for fish, like we have protected status for sugar.
Lakini hayo ni ya wabunge. Kuna baadhi wanaohisi kuwa samaki hao kutoka Uchina ni baraka kubwa sana kutoka kwa Maulana.
Hii ya China hii at least bei ni nafuu.
Na tena watu wameipenda, haina nini nyingi sana, haina madhara nyingi sana.
Hii samaki hii miezi 2 nimesaa kula kwa mwezi, bei yake iko chini, tena ni tamu. Mimi napongeza mwenye ameleta hii samaki Kisumu.
Huku mjadala huo ukizidi kunoga, niliamua kuzuru ufuo wa ziwa wa Lwang'ni Beach hapa Kisumu, mahala ambapo samaki huliwa kwa wingi kila siku. Na hapa naarifiwa kwamba samaki wa hapa huvuliwa kutoka kwenye ziwa Victoria na wala hawatoki Uchina. Rashid Ronald, KTN News, katika ufuo wa ziwa wa Lwang'ni katika kaunti ya Kisumu.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji. Taarifa hiyo ya Rashid Donald kutoka Kisumu ndio inafungua ukurasa wa mdahalo huu ambao kwa niaba ya mwenzangu Zubeda Kome katika jukwaa la KTN hivi leo, basi mdahalo tuko nao naye Andrew Tuimur ambaye ni katibu mkuu katika Wizara ya Kilimo na Uvuvi ambaye yuko nasi katika mdahalo huu ili kufafanua hili na lile kuhusu yale ambayo mmeyasikia kutoka kwa wale wabunge kutoka katika kanda ya Ziwa, mbunge Nicholas Gumbo, Shakil Shabir na wengineo ambao wameonyesha kughadhabishwa na hali hiyo ambayo kwa kweli wanasema kwamba kwa nini samaki watolewe nje. Kwa hivyo ndugu katibu mkuu, karibu sana kwenye mahojiano hapa KTN News kwenye jukwaa la KTN.
Asante sana, asante Frank.
Naam, asante sana. Labda tuelezee, maanake kuna Wakenya ambao bado hawajui hiyo wizara inaitwaje. Hebu tufafanue labda wizara inaitwa vipi?
Frank, wizara inaitwa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa hivyo iko na idara tatu ya kilimo, yaani mimea, na ya mifugo na ya uvuvi.
Naam. Naam, kwa hivyo moja kwa moja tukienda kwenye mada hii ambapo bila shaka ningependa watazamaji wachangie kwa kutuma arafa bila malipo kwa nambari 22155 22155 ndio nambari ya arafa ambayo utatumia kuchangia katika mdahalo huu, na vile vile kuna nambari za simu ambazo ziko hapo chini ya runinga yako. Utapiga simu nambari hizo kwa mujibu wa mdahalo huu kama tutakavyokuwa tunazungumza naye katibu mkuu Andrew Tuimur. Bwana Tuimur, hebu tuelezee kwamba je, serikali inaunga mkono hali hii kwamba samaki watolewe kutoka nje hadi Kisumu?
Wajua Frank, yale samaki ambayo tunapata katika nchi hii ni kama tani 180,000. Kwa hivyo kulingana na mahitaji ya samaki katika nchi, inabidi bado tuagize samaki kutoka nchi mbalimbali. Lakini ya muhimu ni kwamba tuhakikishe kwamba yale samaki tunayoagiza yawe iko na afya njema na haiwezi kudhuru wale watatumia hao samaki.
Umesema kwamba wale samaki wanaoagizwa kutoka nchini Uchina, sijui kama mlifanya mashauriano na wale washikadau katika sekta ya biashara hususan eneo la kanda ya Ziwa.
Kusema kweli, unajua soko imekuwa huru. Kwa hivyo kila mmoja yule anayehusika anaweza kuagiza samaki ama bidhaa mbalimbali kutoka nje. Hii samaki iliagizwa na kampuni inayoitwa East African Seafood na walipata idhini kutoka idara ya uvuvi katika wizara. Na hii samaki ilipofika, tumehakikisha kwamba tuchukue yale sampuli tuende kwa mahabara tuhakikishe kwamba haina madhara yoyote, na hiyo inatekelezwa kwa sasa hivi.
Ndio.
Na hata hivyo tumeambia watu wetu ambao wako kwa port na port of entry yale yanaagiza kwamba haya samaki yakija wazuilie kwanza mpaka tuhakikishe kwamba hayana madhara yoyote.
Ndio. Kwa hivyo yale manunguniko ya wale wabunge tumeyasikia pale katika ile taarifa ya ndugu Rashid Donald. Ungependa kuambia kwamba serikali ina nia nzuri tu inapofanya hivyo?
Serikali ina nia nzuri, iwapo tu kwamba yale samaki ambayo yanaagizwa isije ikadhuru afya ya watu wetu, lakini kama idara tunatilia muhimu kwamba wale wavuvi wasidhulumiwe ili wasipoteze kazi zao, na hiyo tunafuatilia kabisa katika Lake Victoria na kwingineko kama Mombasa na hata zile ziwa zingine ambazo zinakuza samaki.
Ndio. Aha. Kwa Kwa hivyo hapo umenipeleka katika swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize kwamba je, serikali inafanya juhudi zipi kuhakikisha kwamba yule mvuvi ambaye yuko pale Kisumu, yuko pale Kendu Bay, yuko pale Homa Bay na kadhalika katika kanda ya Ziwa Victoria anashughulikiwa vipi ili kuhakikisha kwamba biashara yake isizoroteke?
Kwa kweli Frank, kuna mikakati kadhaa ambayo zimewekwa na idara, other policy ambazo zimewekwa na idara kuhakikisha kwamba wale wavuvi wasidhulumiwe. Na pia tuko na maofisa wetu ambayo mara kwa mara wanaongea na hawa, wanashughulikia hawa na kuwauliza ikiwa wako na yale ambayo inawatatiza katika uvuvi yao. Pia tuko na maboti ambazo zinasaidia hawa ili waendelee na kazi yao kwa njia inayostahili.
Kwa hivyo swali ambalo labda Mkenya ambaye yuko pale nje, ambaye yuko pale Kisumu anajiuliza nia haswa ilikuwa ni nini? Manake wale wenyeji wenyewe hawajaonyesha kwamba wako na mapungufu ama upungufu wa samaki pale katika kanda ya ziwa.
Kulingana na yale tunajua Frank, nimekuambia kwamba tuna toa tu tani 180,000 katika nchi yetu, metric tons. Kwa hivyo kulingana na yale utafiti ilifanywa hivi karibuni, Mkenya anakula kama samaki kilo 4 kwa mwaka, na ukiona kwa kulingana na hayo tutahitaji samaki kuliko hiyo tani 180 ambayo nimesema. Kwa hivyo bado kuna nafasi ya kuagiza. Ya ile ya muhimu tu ni kwamba wakati tunaagiza hizo samaki, yule director wa veterinary services ambaye anahusika na haya ahakikishe kwamba yale yanaingia haiwezi kudhuru afya ya wale watakaotumia ya samaki.
Kwa sababu Mkenya ama mvuvi ama mfanyabiashara ambaye yuko pale Kisumu, Homa Bay, Imbo, Usenge na kadhalika, anaangalia serikali kwa jicho la kushuku kwamba nia si nzuri. Ukiangalia katika maeneo mengine, kwa mfano pale ambapo kuna ukuzaji wa miraa na muguka, serikali ikatangaza kwamba kuna shilingi bilioni 1 zilitengewa wale wakulima wa miraa. Sijui kama serikali kupitia wizara yenu ama wizara yako inao mpango wowote wa kumpa kiinua mgongo yule mvuvi pale katika Ziwa Victoria.
Hapo awali Frank, karibu miaka 2 ama 3 yaliyopita, kuna pesa kiwango ilitolewa kwa makaunti ili watumie kuhakikisha kwamba hata ile inaitwa kwa Kiingereza aquaculture, ile ambayo tunatumia katika kutoka kwa bahari, ili tusiagize tu samaki kutoka kwa bahari, ili hizo counties ambazo zinaweza kutengeneza fish ponds na kadhalika. Na hiyo ilifanyika. Na pia nimekuambia kwamba tuko na boats ama yale yanasaidia hao wavuvi kuhakikisha kwamba wanaendeleza kazi yao kwa njia inayostahili.
Kwa hivyo maanake katika eneo la kanda ya ziwa vile vile hapo jirani tuko na wakulima wa miwa. Wakulima wa miwa katika maeneo ya Bungoma, Mumias na kadhalika.
Ndio.
Wale tumeona serikali kuwashughulikia moja kwa moja ikisema kwamba ingependa kuwasaidia ili sekta hiyo ya kilimo cha miwa, sekta hiyo isididimie. Je, bado narudi pale pale, muna mikakati ipi kwa wavuvi wa Ziwa Victoria?
Wajua Frank, mambo ya ukulima ama uvuvi na kadhalika zimepelekwa kwa jimbo, kwa counties, yani devolved. Kwa hivyo mambo mengi yanafanyika katika county.
Naam.
Lakini pia serikali imetenga pesa kiasi fulani, siwezi kusema ni ngapi kwa wakati huu, ambayo itasaidia mambo ya uvuvi katika hiyo Lake Victoria.
Aha.
Lakini mambo mengi yameelekezwa kwa counties.
Naam.
Sasa hivi sisi kama serikali kuu tunafanya mikutano na counties ili kuangalia kwamba tutawasaidia hawa wavuvi kwa njia gani.
Kwenye taarifa yake Rashid Donald nimemwona mbunge wa Kisumu Town East Shakil Shabir akisema kwamba hawataruhusu biashara hiyo iendelee pale.
Shabir.
Umesema kwamba masuala hayo ni masuala ya serikali za kaunti. Kwa hivyo wakichukua hatua kule katika kiwango cha kaunti, wizara yako haitaona kwamba Mmekosewa heshima kwa njia moja au nyingine?
Wajua Frank, nimekuambia soko imekuwa huru. Kwa hivyo ikiwa counties ama kama mfano county ya Kisumu wakisema kwamba wataki samaki tena iagizwe kutoka sehemu nyingine, basi itabidi kama sisi idara tuzipatiane pia leseni kwa hao ambao wanaagiza. Lakini ikiwa itaonekana kwamba tuko na upungufu wa samaki, itabidi tuongee na hao, tuambiwe sisi hatutaki kudhuru kazi zenu, lakini tuna upungufu ya kiasi fulani, na tutaongea na hawa tuone kama tunaweza kuagiza haya kutoka nje.
Mtazamaji, ni mdahalo ambao tunaendelea nao, tunajadiliana naye Bwana Andrew Tuimur ambaye ni katibu katika Wizara ya Kilimo, Uvuvi na mambo kama hayo. Kwa hivyo ningependa basi kukukumbusha kwamba unao uhuru wa kushiriki katika mdahalo huu kwa kutuma arafa kwa nambari bila malipo 22155 na kupiga simu katika hizo nambari hizo ambazo ziko hapo chini ya runinga yako, ili wewe pia uchangie katika mdahalo huu. Hususan kutoka maeneo ya Nyanza, ningependa kusikia kwamba nyinyi ambao mko katika kanda ya Ziwa mnasemaje? Kutoka Migori kuna simu.
Ndiyo, kuna simu.
Joshua, unasemaje? Jina lako nani? Joshua nani?
Joshua Chacho Nyango
Kutoka wapi?
kutoka Migori County, Nyasare Estate hapo.
Hapo Nyasare hapo chini.
Hapa Nyasare chini hapo.
Napajua sana hapo. Kwa hivyo ndugu Joshua, hebu tuelezee kwamba una mchango upi ama una swali lipi?
Mi kwanza ningependa tu kuuliza mheshimiwa ya kwamba kuhusu samaki hawa wanaoletwa.
Ndio.
Je, ni samaki wa aina gani? Make Uchina kuna samaki hata unakuta pengine tunajua wa China hata wengine wanatumia hata nyoka, vitu kama hivyo. So pengine hawa samaki ambao wanaletwa ni aina fulani ya samaki gani, ni type aina gani? Maybe zinaweza zikawa type tofauti tofauti, na wengine hawezi kuruhusiwa kula samaki, inaweza ikawa tu samaki yoyote, si vizuri. So ndo tungepata kujua ya kwamba sisi tuna.
Asante sana Joshua kutoka Swali zuri sana kutoka kwako Joshua hapo Nyasare Migori. Manake anasema kwamba samaki huenda ikawa ni samaki wa ajabu ajabu. Hata hapo nyuma yako naona kuna samaki ambao wana rangi fulani. Kwa hivyo wangependa kujua kwamba ni samaki wa aina gani ambao wanaletwa.
Haya samaki ambayo yaliletwa tuliangalia katika ile certificate yao ama cheti yao ile walitumia, ni samaki yanafanana na samaki tuko naye hapa.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo hatuwezi kuruhusu samaki ambaye iko na shida ama mambo mengine iingie katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo nahakikishia Joshua kwamba hiyo samaki sio ya kudhuru yeyote, na hatuwezi kuagiza mambo kama samaki na kadhalika ama nyoka ama na kadhalika.
Naam. Jamaa ameuliza swali zuri. Sijui kama kuna simu nyingine ndugu director. Naam, asante sana. Tuendelee na mdahalo. Kwa hivyo unawahakikishia Wakenya kwamba nia ni nzuri tu.
Nia ni nzuri Frank.
Maanake unajua sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi, maadamu tu kwamba ni sekta inayohusiana na uchumi, kitega uchumi cha mtu, na vile vile hususan wakati huu tunaelekea katika msimu wa siasa. Wakenya wako wepesi sana wa kuingiza siasa ndani yake. Maanake wanasema kwamba sasa Nyanza bwana, watu wametengwa, mambo yao yanavurugwa na serikali. Kwa hivyo unaonaje kati ya siasa na hayo yanayotendeka, hakuna uhusiano wote?
Kusema kweli Frank, hakuna uhusiano yowote na sisi. Unajua kwamba uchumi ya nchi yetu inategemea sana kilimo ambayo uvuvi inachangia. Kwa hivyo hatuwezi kama idara hatuwezi kuchanganya siasa na mambo ya ukulima. Kwa hivyo tunataka kuhakikishia kwamba kama idara, na tuko na ile Directorate of Veterinary Services, tuko na maofisa katika idara ya uvuvi ambayo watahakikisha kwamba yale ambayo itatendeka tunatilia maanani.
Ndio. Ndio. Labda tu kabla tujaingia kwenye masuala ya aflatoxin na masuala ya mahindi, utuelezee kwamba kwa ujumla tunapokuwa sasa tunasema kwamba nyinyi mmeamua, ni uamuzi ambao kwa hivyo hamwezi mkagairi ama hamwezi mkarudi nyuma kwamba lazima sasa samaki waletwe, waagizwe kutoka nje hadi Kisumu.
Sio lazima Frank. Hii iliagizwa na kampuni ambaye inahusika na maneno ya samaki, na Nimekwambia kwamba hivi sasa tukiongea, directorate yetu ya Veterinary Services imechukua sampuli ya kwenda kutest ama kuchunguza kwamba haya samaki hayana madhara yote.
Ndio.
Ya pili, tumeambia entry zetu kama Mombasa ambayo hizi samaki zilipitia kwamba waziingize nyingine mpaka tuhakikishe kwamba hii samaki kweli haina madhara yoyote, na hayo yanaendelea.
Ehe.
Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba tumekubalia tu samaki aina yoyote ije katika nchi yetu, na ni vizuri kwa watazamaji wajue kwamba tumekuwa tukiagiza samaki hata kutoka Norway, lakini lazima tuhakikishe kwamba tuko na cheti ya kuonyesha kwamba mahali samaki zinatoka haziwezi kudhuru afya ya mtu yeyote.
Ndio. Kwa hivyo umetaja kwamba tumekuwa tukiagiza kutoka Norway. Kwa hivyo kwa muktasari ni kwamba kumbe Kenya haijajitosheleza katika uzalishaji ama katika uvuvi.
Kusema kweli, vile nilikuambia Frank, tani 180,000 peke yake ndio tunapata wakati huu. Pengine ni kiasi kidogo juu ya hapo, lakini ni kwa kulingana na vile nilikuambia watu hula kama kilo 4 za samaki katika mwaka, na ukiangalia kwamba tuko na watu karibu milioni 40, tuseme hata milioni 20 peke yao ndio wanakula samaki, basi bado kuna upungufu wa samaki.
Unaposema kuna upungufu wa samaki, tatizo liko wapi? Ni mbinu za uvuvi, watu wanatumia zile nyavu au net ambazo hazijaidhinishwa na idara, ama kuna nini? Tatizo liko wapi?
Kuna mambo mengi ambayo yanachangia hayo. Nilikuambia kwamba tunaagiza sasa hivi tukiongea kuna meli kubwa ambayo hivi karibuni itafika Kenya ambayo itakuwa ikisaidia kuangalia kwamba uvuvi katika Mombasa na bahari inaendelea kwa njia inayotakikana, kwa sababu kuna watu wengi wale ambao poachers ama unaweza kuwaita jina nyingine ambao wamekuja katika maji zetu kuvua samaki.
Ndio.
Kwa hivyo ni kuambia watazamaji tu kwamba kama idara tunajaribu njia yote kusaidia hawa ili kuwafunza watumie neti ambayo inafaa na kuhakikisha kwamba wanahifadhi hiyo bahari yao ndio samaki waweze kupata samaki.
Kabla hujaendelea kuna simu kutoka halo. Halo.
Jambo,
Si jambo ndugu yangu, jina lako nani na unapiga simu kutoka wapi?
naitwa John Omito.
John Omito.
Ya,
Kutoka wapi ndugu?
sasa ni maeneo ya Migori tu.
Ehe, endelea ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, unajua kwanza ninapozungumza na nyinyi sasa, samaki ndio nimeweka jikoni,
Naam. Ndio.
ndio naipika sasa.
Kitoweo cha samaki kipo jikoni sasa.
Kitoweo cha samaki kiko jikoni na ninashindwa ni cha China ama ni cha humu Kenya, maanake nimenunua tu sokoni.
Huyo samaki umemnunua kutoka wapi?
Sokoni tu. Sasa unajua siwezi jua ni hii ni ya China ama ni ya Kenya hii, maanake zinafanana.
Oh, sokoni hapo Migori hapo tu.
Ya, sasa mimi nauliza hivi, kuagiza samaki hii sio jambo mbaya, lakini si ni hatari sana kwa wanabiashara wetu wale ambao wametegemea kuvua samaki baharini.
Naam. Ndio.
Maanake sasa unajua, nimeona matrela ni vile natazama matrela inaangusha maboksi na maboksi hapo, na wale wavuvi sasa si kazi yao tayari imekwisha. Maanake kama tutaagiza zaidi samaki hawa, kusema ukweli, wavuvi wale ambao naona wanacheza cheza na mashua hapo, ndugu yangu, watakuwa wanafanya kazi bure, maanake samaki yao sasa itakosa value, na sisi hatuna soko ya kupeleka samaki.
Ndio.
Kama tunatoa Norway, tuna China, tunaleta hapa, ya kwetu sasa haina maana yote. Wangejaribu kutunza bahari zetu za hapa Kenya, at least vijana wetu wapate kazi, wale ambao wanavua samaki kutoka baharini.
Ndio.
Ni John Omito nikiwa maeneo haya, lakini nyumbani kabisa mahali ninakaa ni Gachie.
Gachie.
Ya
Ah, kwa hivyo umeenda huko kwa mambo ya biashara na kazi, si ndio?
ni biashara biashara tu, lakini sasa nimepiga kambi huku na samaki ninachamuka sasa hivi pamoja.
Naam. Asante sana. Amechangamkia samaki sana huyu bwana John Omito. Ni mwenyeji wa Gachie lakini anafanya kazi kule. Asante sana.
Naelewa.
Anasema kwamba
Halo.
halo, kuna mchungaji hapo?
Ndio.
Mchungaji nani huyo?
Mimi naitwa Bishop CTNA
CTNA kutoka maeneo gani?
kutoka sehemu za Kitale.
Naam bwana CTNA.
Mimi kwanza napenda samaki sana bwana, maana nimeishi sehemu za Shirati na sehemu za Kisumu.
Ah, umeishi kule Shirati Tanzania kule.
Nimeishi sana huko, samaki ilikuwa ni wengi sana huko.
Wale jamaa wanachangamkia samaki kweli.
Sasa bwana, hapa Kitale
Naam.
samaki ni bei kali sana.
Bei ghali mno.
Alafu nikiteremka pale Kisumu kwenda kujivinjari kando ya bahari pale,
Hapo Lwang'ni Beach hapo.
sasa inakuwa ni shida sana, maana naambiwa nilipe 800 pamoja na kuoni.
Aha. Pamoja na kuon, kuon ni ugali.
Pamoja na kuoni. Sasa inakuwa shida sana, na unajua samaki wetu hapa ni tamu sana.
Bishop Sitienei unanimaliza kweli. Naam, naam, endelea.
Sasa mimi nataka kuuliza, singekuwa heri kama serikali ipunguze, ifanye substitute ya bei ya samaki kutoka Kisumu badala ya kuagiza nje, ifanye substitute ya bei irudi chini, ili watu wa Kisumu waweze kuuza kwa bei chini, na sisi tunaokula pia tupate kwa bei ya chini, na hivyo kuinua watu wa Kisumu kwa mambo ya mapato.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu tukiagiza kutoka mbali, unaona ni aibu sana.
Bishop.
Samaki kutoka China inakuja kuwa chini ya samaki ya Kisumu, inakuwa maajabu sana hii.
Naam. Bishop, kabla sijakuachilia uende, ningependa kukueleza kwamba mimi nahisi kwamba pale Lwang'ni Beach nafikiri tu ni ujeuri tu wa wale wafanyabiashara, manake samaki wale wanapovuliwa kutoka pale pale Ziwa Victoria, inakuwaje kwamba samaki anauzwa shilingi 1000 ilhali huyu aliyetolewa kule Uchina ni bei nafuu?
Ndio. Shepna. Yeah.
Hapo nafikiri ni kuna ujanja tu watu wanafanya pale.
Hapana Shepna. Hali ya uvuvi ya si unaona watu wetu wanakufa usiku sana.
Naam.
Hali ya uvuvi, hali yao, mazingira ya pale ni mabaya sana. Alafu pale Migingo, mimi mwenyewe nimeshakwenda mpaka Migingo.
Ndio.
Kuna hali mbaya sana, samaki ni wengi sana, lakini wanaenda Uganda. Alafu Uganda inaenda kuexport, mara zingine zinaingiza hapa Kenya.
Ndio.
Wakati nilitoka Rwanda siku moja nikapata pale Uganda, sijui inaitwa sehemu gani, karibu na Arua,
Naam. Naam.
samaki wengi sana ambao ni wazito wazito wanakuja wanauza hapa Kenya. Unaona, na ni baadhi ya wale ambao wanatolewa Migingo.
Ndio.
Sasa inaonekana sisi watu wa Kenya, huyu mheshimiwa ambaye yuko katibu mkuu wa idara hapa Kenya, sisi hatupangilii mpangilio mzuri.
Ndio.
Wale waheshimiwa wanasema wasitoe nje, lakini wao unajua wakienda pale beach wananunua kama kitu ya hela 8 na wananchi pale wanakosa samaki. Sasa watoto wetu watakuwaje meno na mifupa?
Asante sana Bishop Sitienei ukiwa huko Kitale, tumeshukuru sana kwa mchango wako na kwa hoja zako ambazo umezieleza jukwaa la KTN. Ningependa kukueleza mtazamaji kwamba tunachukua pumziko fupi, lakini tukirudi basi tunaendelea na mjadala huu na mjadala huu, na unaruhusiwa kuchangia nilivyokueleza kwamba nambari ziko hapo chini ya runinga yako, nambari za simu na vile vile nambari ya rafa ni 22155. Usiende mbali. Hii time inaenda spidi sana. Asante sana, karibu tena kwenye jukwaa la KTN ambapo mdahalo tulionao ni kuhusu samaki. Wenyeji wa kanda ya Ziwa wanalalamika kwamba samaki wanapoagizwa kutoka nchini Uchina, je, serikali ina nia nzuri inaposhughulikia wakulima wengine katika sehemu zingine nchini? Je, yule mvuvi kule katika sehemu za Victoria anashughulikiwa vipi? Katika studio niko naye Andrew Tuimur ambaye ni katibu katika Wizara ya Kilimo na Uvuvi. Bwana, labda muda unaenda, lakini ningependa tu tuelezee, tuende katika masuala ya kilimo cha mimea. Kuna tetesi kwamba tunapowalisha mifugo na ile mimea ambayo imeambukizwa ugonjwa wa aflatoxin, kwamba ugonjwa unapokuwa katika huo mmea alafu yule ng'ombe ale, bado basi huo ugonjwa unafanywa ile cycle tu. Maoni yako?
Unajua kweli Frank, haturuhusu yale mahindi kwa mfano yale yameharibika itumiwe kwa chakula ya ng'ombe, kwa vile tukikubalia hiyo saa zingine huwa na ile aflatoxin, na ikienda kwa chakula ya ng'ombe, hiyo ng'ombe ikila wakati inatoa maziwa, hiyo aflatoxin pia itapita na mwenye atakunywa maziwa pia atapata hiyo.
kwa ile tunaita kwa Kiingereza food chain.
Ndio.
Kwa hivyo inaweza pia kusababisha madhara kwa yule atatumia hayo maziwa. Kwa hivyo haturuhusu kwamba yale kama mahindi kwa mfano yale yameharibika yatumie kwa chakula ya ng'ombe ama mifugo.
Ndio. Aha. Kwa hivyo ng'ombe anapokula yale mahindi ambayo yameambukizwa, tuwe na tahadhari kwamba ugonjwa utaingia kwenye ile nyama. Mimi nikila ile nyama, basi bado tena ugonjwa bado upo tu katika ecosystem.
Kabisa. Kabisa.
Aha. Swali jingine ambalo ningependa kwa haraka haraka uzungumzie nyama ya punda. Punda alikuwa nyama haramu sana, ilikuwa nyama haramu sana miaka ya nyuma, lakini siku hizi nyama hiyo imehalalishwa, na vile vile kuna semi kwamba nyama hiyo inauzwa nje. Hebu tueleze hapo.
Frank, nyama ya punda iliidhinishwa mwaka wa 99 kama yale ambayo yanaruhusiwa binadamu ale katika nchi yetu ya Kenya. Na tangu hapo mpaka sasa hatujakuwa na ile slaughterhouse ama mtambo ambayo inachinja hayo. Lakini juzi juzi kama miezi miwili iliyopita tumepatia kibali factory moja ya huko Baringo, Mogotio, ya kuchinja punda, lakini haya punda yanasafirishwa, hayaliwi hapa nchini, inaenda Uchina.
Aha. Ah, kumbe sasa ndio biashara iliyoko sasa kati ya Kenya na China kwamba mnawauzia punda, wanauzia samaki.
Kwa hivyo lakini haikuwa hivyo, ilianza tu vile vile.
Ehe.
Hiyo ya samaki ilikuwa kando. Hii waliomba tu juzi juzi kwamba wanataka kuchinja punda ili wasafirishe katika nchi ya Uchina. Kwa hivyo ni za kusafirisha nje peke yake, haziliwi hapa. Hapa Kenya watu sana hawajakula. Nafikiri jamii moja tu katika Kenya wanakula nyama ya punda.
Wanakula punda. Na hata sijui kama Biblia inaruhusu punda kuliwa, sijui, lakini basi tu serikali saa zingine.
Wazungu wanakula farasi, na farasi ni jamii moja na punda, kwa hivyo inaruhusiwa.
Mtazamaji, mdahalo huu ni mrefu sana ambao nikiendelea nao basi hatutamaliza, manake Mashirima Kapombe pia anajiandaa na taarifa za KTN leo. Lakini kwa sasa ningependa tuende katika ile sehemu ya bei za bidhaa ili tujue kwamba ni bei gani, iko wapi na nini inagharimu nini. Naam, asante sana. Hizo ni bei za bidhaa katika masoko yetu humu nchini, samahani. Ningependa basi tunapotamatisha kipindi hiki basi ningependa nimuulize Bwana Andrew Tuimur ambaye ni katibu katika Wizara ya Kilimo na Uvuvi kwamba anawaeleza nini wale wavuvi ambao wamekerwa na tendo hilo, na basi ungependa kuwapa matumaini gani kwamba mnashughulikia swala hilo?
Nataka kuhakikishia wale wavuvi kwamba idara iko na mikakati ambayo inataka kuwasaidia hawa, na hatutaki kudhuru ile biashara yao. Kwa hivyo ikiwa tuko na samaki ya kutosha katika nchi, hatutaruhusu nyingine kutoka nje. Kwa hivyo tutaendelea kusaidiana na hawa ili waimarishe kazi yao ya uvuvi.
Na haraka haraka pale Migingo tuliwaachia Waganda, kwa hivyo maana pale kuna samaki wengi sana. Kenya inasemaje kuhusu?
Hiyo ni kitu ambayo bado inatatuliwa na serikali yetu miwili. Kwa hivyo hatusemi kwamba tumewachilia. Lakini kweli kusema kweli kuna samaki wengi pale.
Aha. Na basi asante sana mtazamaji, imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe katika kipindi hiki cha Jukwaa la KTN ambapo nimekuwa na mgeni wangu katika studio, katibu mkuu katika wizara hiyo ya Kilimo na Uvuvi Andrew Tuimur, ambaye ametuelezea mawili matatu na vile vile maswali yenu ameyajibu. Kwa wale ambao wamepiga simu na wale wametuma jumbe zenu, jumbe ni nyingi sana lakini nasikitika kwamba singeweza kuzisoma zote, lakini hiyo ni ishara kwamba mlikuwa nami sako kwa bako katika kipindi hiki. Kwa niaba ya mwenzangu Zubeda Koome ambaye angeweza kuwa nasi katika kipindi hiki cha leo, ningependa kusema kwamba tumeshukuru sana kwa muda wako, na kwa sasa ningependa kumpisha mwenzangu Mashirima Kapombe ambaye muda si mrefu atakuja na taarifa za KTN Leo. Kutoka kwangu mimi ni Frank Otieno, kwa heri.